Tukielekea kule kaunti ya Machakos ni kuwa viongozi wa Azimio Kalonzo Musyoka na Martha Karua hii leo wameshiriki ibada katika kanisa la AIC Kithyoko lililoko eneo la Masinga, kaunti ya Machakos. Viongozi hao wamesema kuwa mapambano ya kutafuta haki na demokrasia yanaendelea humu nchini.
Chebukati aliiba kura ya mimi na Raila in 2013, no 2017. In 2017, 2013, 2017, sasa 2022. Na anajua ni kwa nini alifanya hivyo. So we can. Mtu mmoja, yani hawe maisha yetu sisi zote inategemea mtu mmoja, haiwezekani. Hiyo imesemekana kwa mabaraza. Na tena wanasema ni makosa sana wakati huu na bunge upande wa Azimio la Umoja One Kenya, na washukuru wabunge wetu mlitoka nje because wameapisha tayari wale ambao wanataka inaitwa panel ya kutafuta Chebukati wengine saba. Yaani tuame kutoka kwa Chebukati moja tuende Chebukati saba.
Tuko na Tormenta ametuamusha. Moja ni njaa ya kiangazi, ni janga la kiangazi ambalo limeleta njaa kwa kila mtu. Hiyo ingine ni serikali bandia, na mniruhusu kusema hivyo. Kwa kimombo ni illegitimate government. Sababu kama whistleblower ameonyesha ya kwamba Azimio ikiongozwa na Raila tulipata kura milioni 8.1, na wale wamenyakua kibandia wakapata milioni 5.9, 5.9. Hiyo ndio inafanya niseme serikali bandia. Na sisi hatupigi kifua. Kama hawaamini hiyo, wafungue saba, ukweli ujulikane.
As we appeal to the national government to feed our people, based on the principle that a government that cannot feed its people has no business being in office. That's a principle.
Na